Serikali imesema ipo katika utekelezaji wa mpango wa kuhuisha muundo wa takwimu katika serikali kuu na serikali za mitaa, lengo likiwa ni kutoa fursa kwa tasnia hiyo kuisaidia serikali katika kutoa takwimu bora zitakazochochea ukuaji wa uchumi nchini. Hayo yameelezwa leo na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Daktari Servacius Likwelile, wakati akifungua mkutano mkuu wa chama cha watakwimu tasta uliofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wanatakwimu zaidi ya 300.
Hivi sasa wizara yangu kupitia idara ya rasilimali watu inalifanyia kazi kwa kuhuisha muundo wa takwimu katika serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa. Natoa wito basi kwa wajumbe wa mkutano huu, wa wizara, idara na taasisi zote za serikali kuhakikisha kuwa kazi za kitakwimu zinatekelezwa na watumishi wenye weledi wa takwimu. Hii itawezesha takwimu rasmi zinazotolewa na wizara, idara na taasisi husika kuzingatia ubora unaokubalika kulingana na viwango vya kimataifa na kitaifa.
Daktari Likwelile amesema takwimu bora na sahihi ni macho na masikio ya serikali, hivyo aliwakumbusha jukumu la msingi wanatakwimu hao kuhakikisha kuwa wanatumia weledi wao katika kutafuta takwimu bora na sahihi kwa maendeleo ya taifa.
Takwimu bora ni macho na masikio ya serikali katika kuandaa sera, kupanga mipango ya maendeleo, kufanya maamuzi sahihi na kutathmini programu mbalimbali za maendeleo kwa ajili ya wananchi wake. Ikiwa utungaji wa sera na upangaji wa mipango ya maendeleo kwa wananchi havitazingatia matumizi bora ya takwimu, kuna athari kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi yoyote duniani. Kutokana na umuhimu huu, natumia nafasi hii kuwakumbusha watakwimu nchini kuhusu jukumu la msingi mlilonalo kwa taifa la kutoa takwimu bora kwa maendeleo ya wananchi.
Naye mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Daktari Albina Chuwa, pamoja na mambo mengine, ametoa wito kwa serikali kuendelea kuitambua sekta hiyo kisheria, ikiwa ni pamoja na kuboresha mfumo wa utendaji kazi wa watakwimu.
Ndani ya sheria ya takwimu tumesema kwamba sasa muda umefika kumbe wa kwenda kufungua maofisi katika mawilaya, kuwa na ofisi za takwimu katika wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa mmoja kuna watakwimu watatu. Kuna meneja wa takwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kuna mtakwimu kutoka sekretarieti ya mkoa, kuna mtakwimu kutoka TAMISEMI. Wote hawa ni watakwimu na wote hawa wanatakiwa waratibiwe.
Mkuu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika Profesa Innocent Ngalinda aliyehudhuria kwenye mkutano huo alikuwa na haya ya kueleza.
Tasnia ya takwimu tunaidumaza kwa kukubali watu wakakusanya takwimu, hawana hata ABC ya takwimu, na ndio maana chuo cha takwimu kimeanzisha data collector certificate ya miezi 5 ambayo itafundishwa kule kule kwa wale walengwa. Na nafikiri kama tulivyokubaliana na TAMISEMI, mpaka kufika mwaka 2018 hakutakuwa na mtu katika Tanzania atakusanya official statistics, takwimu rasmi, bila kuwa na ABC, na wafundishaji ni hawa hawa unaowaona hapa.
Peter Edson, Mwananchi Digital.